I've got you. It's okay.
Karibu kusikiliza hadithi ya Daudi na kondoo wake. Kabla ya kuanza, usisahau kusubscribe na kulike, kucomment ili tupate maoni yenu. Aya, tuanze.
Jua la asubuhi lilikuwa likichomoza kwa uvivu juu ya vilima vya Bethlehemu, likipaka rangi ya dhahabu kwenye nyasi kavu zilizokuwa zimefunikwa na umande wa usiku. Katika bonde moja lililojificha, kijana mmoja mwenye nywele nyekundu na macho yenye nuru ya ajabu alikuwa ameketi juu ya jiwe kubwa. Huyu alikuwa Daudi, mtoto wa mwisho wa Yese. Mikono yake, ambayo baadaye ingeshika fimbo ya kifalme, wakati huu ilikuwa imeshika kinubi kidogo cha mbao. Karibu naye, kundi la kondoo lilikuwa likila nyasi kwa amani. Kati ya kundi hilo, alikuwepo kondoo mmoja mdogo, mweupe kama theluji, ambaye Daudi alimuita Baraka. Baraka hakuwa kondoo wa kawaida, alikuwa na tabia ya kutaka kujua kila kitu na mara nyingi alijikuta kwenye matatizo. Daudi alianza kupitisha vidole vyake kwenye nyuzi za kinubi. Sauti iliyotoka hapo ilikuwa kama maji yanayotiririka kwenye mto. Kondoo walitulia. Hata wale waliokuwa na fujo walishusha vichwa vyao na kusikiliza. Hapa ndipo Daudi alipojifunza siri kubwa ya uongozi. Utulivu wa mchungaji ndiyo amani ya kundi. "Baraka, usiende mbali sana," Daudi alimnongoneza yule kondoo aliyekuwa akisogea kuelekea kwenye ukingo wa jabali. Daudi alijua kuwa katika nyika hizi uzuri na hatari vilitembea pamoja. Chini ya vichaka vya miiba, macho ya kijani ya wanyama wakali yalikuwa yakimulika, yakisubiri kosa moja tu la mchungaji. Siku hiyo, hali ya hewa ilibadilika ghafla. Mawingu mazito yalianza kutanda na upepo mkali ulianza kuvuma ukileta harufu ya mvua na kitu kingine, harufu ya unyama. Daudi alihisi hatari. Alisimama, akashika fimbo yake mkononi na kombeo lake, fea, likiwa limefungwa kiunoni. Ghafla, kishindo kilisikika kutoka kwenye kichaka cha karibu. Simba mkubwa mwenye njaa iliyomzidi nguvu aliruka na kumkamata Baraka, yule kondoo mpendwa wa Daudi. Kondoo wengine walitawanyika kwa hofu wakipiga kelele. Moyo wa Daudi ulidunda kwa kasi. Angewezaje kijana mdogo wa miaka 16 hivi kupambana na mfalme wa nyika? Lakini upendo wake kwa kondoo ulikuwa na nguvu kuliko hofu ya kifo. Hakukimbia, badala yake alipiga yowe la kivita ambalo lilitikisa vilima. Alikimbia kwa kasi kuelekea kwa yule simba. Simba alipogeuka na kumtazama Daudi kwa dharau, akimwacha kondoo aliyejeruhiwa mdomoni, Daudi hakusita. Alichukua jiwe kwenye mfuko wake, akaliweka kwenye kombeo na kulizungusha kwa kasi ya ajabu. Vii! Jiwe lilitoka kama rasasi na kumpiga simba katikati ya macho. Simba alitetereka. Daudi aliruka juu yake, akamshika ndevu zake na kumuua kwa mikono yake na kisu chake cha mchungaji. Alimnyanyua Baraka aliyekuwa akivuja damu kidogo kifuani na kumbeba mabegani. "Usiogope," Daudi alisema huku akitokwa na jasho na damu ya mnyama. "Mimi nipo hapa." Usiku huo, akiwa amewasha moto mdogo, Daudi hakulala. Alitibu majeraha ya Baraka kwa mafuta na kuimba nyimbo za kumshukuru Mungu ambaye alimpa nguvu. Hapa ndipo Zaburi ya kwanza ilipoanza kuumbwa moyoni mwake. Maisha ya Daudi yaliendelea kwa miaka kadhaa katika upweke huo, lakini huko mjini mambo yalikuwa yakibadilika. Mfalme Sauli alikuwa amepoteza kibali cha Mungu, na nabii Samueli alitumwa kwenda Bethlehemu nyumbani kwa Yese kumtia mafuta mfalme mpya. Yese aliwaingiza mwanawe saba wenye miili mikubwa na sura za kishujaa. Eliabu, mwana wa kwanza, alionekana kama mfalme kabisa. Lakini Mungu alimwambia Samueli, "Usiangalie sura yake wala urefu wa kimo chake, maana Mungu haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Mwanadamu huangalia sura ya nje, bali Bwana huangalia moyo. Je, hawa ndio watoto wako wote? Samueli alimuuliza Yese. Amebaki mmoja, mdogo wao, lakini yuko kule machungani analinda kondoo. Yese alijibu kwa sauti ya kutoona umuhimu wa Daudi. Mtume mtu alete, Samueli alisema. Daudi alipofika akiwa na harufu ya kondoo, vumbi la barabarani na macho yenye nuru, Mungu akamwambia Samueli, "Inuka, mtie mafuta, huyu ndiye." Katika hali ya kushangaza, yule kijana aliyeonekana hafai machoni pa kaka zake alipewa heshima ya juu zaidi. Lakini baada ya tukio hilo, Daudi hakuenda ikulu. Alirudi tena machungani, alirudi kwa kondoo wake. Kipindi hicho, taifa la Israeli lilikuwa katika vita na Wafilisti. Majeshi mawili yalikuwa yamekabiliana kwenye bonde la Ela. Katikati yao kulikuwa na jitu lililoitwa Goliathi. Kwa siku 40, Goliathi alikuwa akiwatukana Waisraeli na Mungu wao, akitaka mtu mmoja apigane naye. Hakuna askari hata mmoja, akiwemo Mfalme Sauli, aliyekuwa na ujasiri wa kusimama. Yese alimtuma Daudi apeleke chakula kwa kaka zake waliokuwa jeshini. Daudi alipofika, alimsikia Goliathi akitukana, alikasirika. Ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa hata amtukane Mungu aliye hai? Daudi aliuliza. Kaka yake Eliabu alimkaripia. Mbona umeshuka huku na wale kondoo wachache nyikani umemwachia nani? Swali hili lilikuwa la kejeli, lakini Daudi alijua kuwa utunzaji wake wa kondoo wachache ndio uliomwandaa kwa ajili ya wakati huu. Daudi alifikishwa mbele ya Mfalme Sauli. Sauli akamtazama na kusema, huwezi kupigana na huyu mwanamume, wewe ukijana tu. Daudi akajibu kwa ujasiri ambao haukuwa wa kibinadamu. Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuja simba au dubu akamchukua mwanakondoo wa lile kundi, mimi nilitoka nikampiga, nikamwokoa mdomoni mwake. Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu ndiye atakayeniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli alijaribu kumvisha Daudi silaha zake za shaba, lakini Daudi alishindwa kutembea. Zilikuwa nzito na hakuwa amezizoea. Zilivua zote. Alichukua fimbo yake ya mchungaji, akachagua mawe matano laini mtoni na akashika kombeo lake. Alipomkaribia Goliathi, lile jitu lilicheka kwa dharau. Mimi ni mbwa hata unijie na fimbo? Daudi akamjibu, wewe unanijia na upanga na mkuki na fumo, bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa jiwe moja tu lililotolewa kwenye mfuko ule ule uliokuwa na chakula cha kondoo, Daudi alimwangusha Goliathi. Dunia nzima ilishangaa. Mchungaji alikuwa shujaa wa taifa. Baada ya miaka mingi ya kukimbia mateso ya Sauli, hatimaye Daudi alitawazwa kuwa mfalme wa Israeli. Alijenga ikulu ya mwerezi, alikuwa na jeshi lenye nguvu na utukufu wake ulienea kila mahali. Lakini ndani ya moyo wake, Daudi hakuwahi kusahau mwanzo wake. Siku moja, akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi huko Yerusalemu, alikumbuka usiku ule wa baridi huko Bethlehemu. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akiwaongoza kondoo wake kwenye majani mabichi na kando ya maji ya utulivu. Alitambua kuwa yeye, mfalme mkuu, alikuwa pia kondoo mikononi mwa Mungu. Alichukua kalamu yake na kuandika maneno ambayo yamedumu kwa maelfu ya miaka. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Alielewa kuwa uongozi si kutawala kwa nguvu, bali ni kulinda kwa upendo. Alikumbuka jinsi alivyopambana na simba kwa ajili ya baraka na akajua kuwa sasa anapaswa kupambana na maadui wa Israeli kwa ajili ya watu wake. Maisha ya Daudi yalimalizika kwa amani akiwa amezungukwa na watoto wake. Hadi dakika ya mwisho alionekana kama mtu aliyekuwa akisikiliza sauti ya mbali, pengine sauti ya kengele za kondoo zikilia kwenye milima ya Yuda. Hadithi ya Daudi na kondoo wake Inatufundisha kuwa hakuna kazi ndogo. Kile unachofanya gizani wakati hakuna mtu anayekuona, kama vile Daudi alivyokuwa akilinda kondoo wake kwa uaminifu, ndicho kinachokuandaa kwa ajili ya nuru ya mwangaza mkuu. Mungu hakuangalia misuli ya Eliabu, bali aliangalia makavu ya mikono ya Daudi yaliyotokana na kulinda kundi lake. Mchungaji mdogo wa Bethlehemu alikufa akiwa mfalme mkuu, lakini jina lake halikukumbukwa kwa sababu ya taji lake, bali kwa sababu ya moyo wake uliokuwa na upendo, ujasiri na unyenyekevu wa mchungaji. Na kile kundi la kondoo kule Bethlehemu kilikuwa mwanzo ya safari iliyobadilisha ulimwengu.
Mwisho wa hadithi hii ndio mwanzo wa hadithi zijazo. Usisahau kusubscribe na kulike, kucomment. Ciao, bye!